Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimetaka niweze kupatieni faida ya sukari. Watu wengi wanajua sukari kwamba ni kiungo kwenye chai ambacho kinacholeta ladha ya utamu, lakini sukari hii inaweza ikakusababisha wewe mja wa Mwenyezi Mungu unaoteseka kwenye mapenzi, mme wako anakusumbua, aidha mke wako anakusumbua ndani ya nyumba, mapenzi yanakuwa machungu, unampenda mtu asiyependeka. Basi sukari hii unaweza ukaifanya ikawa ni uchawi kwa mmewe au kwa mkewe ndani ya mapenzi, mmewe akakupenda sana kama sukari hii. Aidha ukajitengeneza wewe ukapendwa kama jinsi sukari inavyopendwa na watu duniani, inavyopendwa na watu ulimwenguni mzima. Kuna namna unaweza ukafanya ukawa na upendo wa watu, kuvuta watu, kuvuma, kupendwa, kusamaniwa, kusikika, kuaminika. Kauli yako ikawa kun fayakun, ukitoa ladha ya maneno inakuwa ni sukari kwa mwanaume aidha kwa mwanamke, na ukimwambia mwanaume anakuwa chini ya maya yako, aidha mwanamke anakuwa chini ya maya yako, maneno yako yanakuwa matamu kama sukari. Faida ya kwanza, ukitaka kuijua sukari hii ambayo kazi yake inaweza ikafanya nini, kwa sababu ili uweze kuigeuza kuwa ni uchawi kwa mmewe aidha kwa mkewe, basi ndani ya nyumba kama mnagombana ndani ya nyumba hamuelewani. Ikiwa ndani ya nyumba hamuelewani, unahitaji amani, mapenzi yawe matamu kama sukari, msamiliana saa zote, mko kwenye tabasamu la wala isha, basi inatakiwa uweze kutumia sukari hii. Sukari hii utaitumia, utaisomea Bismillahi mara 786. Kila ukifika kwenye 100, basi unaweka manuizi yako unayemkusudia mpenzi wako, mke wako, mchumba wako. Aidha mchumba wako, unahitaji mchumba wako akubali umuoe, bado angaliki anakupitisha njia za kupenyejaji upenyeshaji, maana anakuzuza, hataki kufikia kule jambo. Basi tumia njia hii, soma Bismillahi Rahmani Rahim kwa idadi ya mara 786. Utaanza kusoma mara 86. Ukifika 86, kisha unaweka manuizi nia ya kumkusudia huyo ambaye unayemtaka, penzi lako liwe litamu kama asali. Kisha unaendelea kusoma mara 100 mpaka utakapofika 700. Hii ni idadi ya 786. Kisha sukari hii utaichukua, utaimwingia mpenzi wako kwenye chai, aidha kwenye juice, aidha kwenye uji, aidha kwenye kiungo ambacho kinachoendekana na sukari, chakula ambacho kinachoendana na sukari. Wallahi summa wallahi wa billahi wa tallahi, sikufichi, atakuwa chini ya yako na atakupenda sana kupita maelezo, ikiwa utatekeleza amri yangu na jinsi nitakavyokukwambia. Mwenyezi Mungu ataweka wepesi na kelele ndani itakwisha. Utakuja kunishukuru. Fanya hivyo. Ikiwa utashindwa, basi utaitafuta kwenye namba hii 0 700 48 743 293. Kwa namba ya Airtel 695 972 220 279. Basi ndio namba yangu inayopatikana kwa WhatsApp. Basi ukitumia kwa njia hiyo, wallahi suma wallahi utakuja kunishukuru.